I'm preaching to this cathedral. Praise be to the living God. Wewe kama unaona, kama hauoni, mimi nimeona. Hallelujah. I know that I'm preaching to thousands of people. I'm telling the thousands of people that don't accept to go alone.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa vile wewe ni mfanyabiashara, unajua biashara sana, uko na uzoefu wa biashara, unasema nitafungua tu vile nataka. Na ndio maana kuna mganga, kuna mtu anatoka anaenda anaendea nguvu za giza, anaenda kwa mganga, anachukua uchawi, anakuja anafanya fanya mazingombe zake kwa mlango wako wewe, kwa sababu unajua tu kwamba mimi nafanyanga vile nataka, mimi ninajua ninaendaga vile nataka. Unatokanga bila kuhusisha Mungu. Wakati unakutana na kile ambacho mtu wa giza amefanya, mnagongana na wewe, nguvu zinaisha. Praise be to the living God. You become nothing. Praise the Lord. Don't accept to go alone. Hallelujah. Usikubali kwenda peke yako. Hallelujah. I want to speak in the book of John chapter number 6. John chapter number 6 from verse number 16 to 21. This is where Jesus alikuwa hayupo kwa meli. Na wanafunzi wakakaa. Kakaa wakaona jamaa hayuko, na kwa vile safari bado, twende tuendelee na safari. Na wakati waliendelea na safari, maandiko inasema kwamba wakafika mahali. Kufika hapo mahali, katikati ya bahari, boti ambalo walikuwa nalo likaanza kutingika tingika kwa sababu ya mawimbi ambayo yalikuwa yametokea. Praise be to the living God. Ndani ya hiyo boti kulikuwa na wanafunzi ambao walikuwa na uzoefu wa kutembea pamoja na Mungu. Ndani ya hiyo boti kulikuwa na wanafunzi ambao walikuwa wanajua vile Yesu anafanyanga kazi, na kwa vile wakamwacha nyuma, wakasema hapana, kwa vile hayuko ndani ya hii mashua, tutaanza safari kama sisi, atatupata mbele, atatupata penye atatupata. So wanafunzi wakaamua, wakaingia katika bahari, wakaenda na boti zao. Maandiko inasema ya kwamba katikati ya hiyo boti ya safari mawimbi yakatokea. Bwana asifiwe sana. Mawimbi yakatokea, yakaanza kutikisha, yakatikisa tikisa hizo meli zao. Meli zao zilionekana kuwa sio kitu, hazikuwa kitu mbele za mawimbi. Ni kwa sababu hazikuwa na kitu ambacho kinaweza zuia. Meli zao hazikuwa kitu mbele za uso wa bahari, kwa sababu hazikuwa na Yesu ambaye anafanya mambo yanakuwa kitu. Haleluya.